Hello, mambo vipi? It's your boy Sultan akizigua modo mstaarabu. Bwana, karibu sana kwenye channel yetu ya Artwork Production niweze kukupa review ambayo imeweza kutokea leo kwenye tamthilia yako pendwa ya Jua Kali. Najua unaifahamu vizuri na unaifuatilia vyema kabisa na mpaka sasa umefikia kwenye wakati mzuri, si ndio? Kama jana ulipata nafasi ya kuweza kuitazama ilipoishia, basi leo ni kuanzia pale ilipoishia jana na kuendelea. Bwana, review ya leo tunaipata, tunaona hapa Mr. Kaka akiwa analia, yani anaomba msaada kwa Vivian aweze kumsaidia. Tujue kwamba anataka kumsaidia nini, lakini tunaona ni kwamba anamuomba msaada aweze kumsaidia, lakini Vivian yeye anaonyesha kukataa ule msaada ambao Mr. Kaka anauomba kutoka kwake, kutokana anaogopa anaweza akakosa kazi. Anaogopa bwana profesa anaweza akamfukuza kazi kwenye kampuni yake afu akakosa pa kwenda, maana hapo ndo panamfanya atambe mjini, tofauti na kuishi nyumbani kwa dada yake, ambapo dada yake huyo ameweza kuolewa na Michael, tunalifahamu hilo, si ndio? Lakini kwa upande wa pili pia Sofia akiwa anaonyesha kuchukizwa na kile ambacho kinaendelea kwenye familia yake, moja kati ya vitu ambavyo vinamchanganya sana mama yake na kuona kwamba familia inataka kuwaje sasa, kwamba kwa nini Sofia na wewe ambaye nilikuwa nakutegemea unakuja unakuwa katika mazingira kama haya, kitu ambacho mama yake hakutegemea. Kumbuke tu kwamba hii ni familia maskini sana, miongoni mwa familia maskini sana kwenye Jua Kali. Basi hii ni miongoni mwao familia maskini sana kwenye tamthilia nzuri pendwa ya Jua Kali. Hii familia bwana haijawahi kupata raha hata siku moja. Wakicheka sasa hivi, baadaye baada ya dakika 5 3 wananuna, wanaingia kwenye huzuni. Lakini pia tunaona kwamba kijana wetu ambaye nasema bwana yeye naweza kumchukulia kama Mark Muga, akaenda mpaka South, lakini wapi hakupata nafasi yoyote. Huyu kijana bwana namzungumzia Kitundu. Kitundu akionyesha kwamba kuchukizwa na ile tabia ambayo Sofia anataka kuianzisha na kumtishia kwamba unanifahamu vizuri bwana eh? Sasa usiniletee za kuleta sababu unanijua vizuri, kwa nini unatuzingua na vitu kama hivyo hapo bwana. Hii ndani kwenye hii tamthilia bwana, wewe acha tu. Tuendelee na review ambayo inaendelea kuonekana siku ya leo. Nikizungumzia leo Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 11, hii ni ya leo leo kabisa. Wakati ukiwa wanaendelea na mazungumzo yao hapo, ndo kama hivyo Kitundu na yeye akaingizia mambo yake hayo. Lakini pia kwa Idi kumechafuka, yani nyumbani kwa Idi kumechafuka mbaya mbovu, kwa sababu Idi hamuelewi mtu yoyote kwenye familia yake. Ninaposema hivi namaanisha kwamba Idi hamuelewi mama yake mzazi, hamuelewi mke wake, lakini pia hamuelewi na mama mkwe wake. Idi ana balaa zito sana. Sasa tujue kwamba Idi ana kitu gani ambacho anakitaka, lakini kama wewe ni mfuatiliaji mzuri unaelewa tu kabisa kwamba Idi kuna element fulani alizionyesha kwa Sofia na akaahidi kabisa kwamba akirudi kutoka Sauzi atamuoa. Naam, atamuoa kwa sababu atarudi na mahela mengi sana, kitu ambacho kimekuwa tofauti na alivyotoka huko. Idi amewaka, amechanganyikiwa, hataki kumuelewa mtu yoyote yule. Hivi ndivyo ambavyo Jua Kali inaenda, na siku ya leo haya matukio ambayo nakuelezea sio matukio ambayo mimi mwenyewe nimeyatafuta, hapana, ni matukio ambayo yameweza kuonekana kwenye Jua Kali siku ya leo. Lakini pia ofisini hapo hapo tunaona kwamba Vivian akiwa na Madevu bwana Madevu yeye analalamika sana, kwa nini Maria amekuwa siku hizi mtu wa ajabu, mara amsalimii mtu tu ovyo ovyo anamchukulia poa. Lakini tunakumbuka kwamba mwanzoni hapo bwana Madevu alikuwa ni mpenzi wa Maria, alikuwa anamhudumia, anampa kila kitu, lakini sasa hivi Maria amebadilika, anatembea na kaka Fule. Tunafahamu kwamba kaka Fule amempa vitu vingi sana Maria, kitu ambacho kilimpelekea Maria kumuumiza kijana wetu Church Boy na kumfanya aishi katika mazingira magumu sana. Lakini sasa hivi kuna hali ya sintofahamu inaendelea kati ya bwana Madevu pamoja na Vivian. Nadhani wewe mwenyewe unaifuatilia vizuri sana, utafahamu hiki ni kitu gani. Lakini kabla tujaendelea mbele, nikukumbushe tu kugusa hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kuallow notification ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo sisi tunakuwa tumekuwekea hapo. Hii ni Artwork Production. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na uandaaji na utengenezaji wa filamu hapa nchini Tanzania.
Leo nakupa review ya Jua Kali jinsi ambavyo imetokea siku ya leo. Bwana we, ni hatari sana. Nadhani utakuwa umeenjoy, lakini pia nikwambie tu kitu kimoja kwamba tuna group letu la WhatsApp. Kutokana na taratibu ambazo YouTube wao wameziweka, hizi kazi zina hati miliki ya DSTV pamoja na Lamata Studio. Sasa tukiwa tunaposti huku wanakuwa wanaziblock na akaunti zetu zinakuwa zinafungiwa, kitu ambacho zinakuwa inatuumiza sisi. Kwa hiyo tumeona njia nzuri ya wewe kupata hii tamthilia ya Jua Kali pamoja na Uba basi ni kugusa hayo maandishi hapo, hayo maandishi mekundu hapo kwenye comment ya kwanza kabisa ambayo imepiniwa, hayo maandishi ya blue namaanisha, ili uweze kujoin kwenye group au la hizo namba ambazo zipo hapo chini kwenye comment ya kwanza kabisa ambayo imepiniwa zimeandikwa hapo 0659 50 19 40. Basi wewe gusa hizo namba hapo, ama ni cheki kupitia hizo namba, alafu niambie kwamba nikuadi kwenye group ili uweze kuona episodi zote ambazo haujaziona na ambazo utataka kuziona za siku ambazo inaendelea. Lakini tu nikujuze kwamba ukija kwenye grupu maanake utatakiwa kulipia kiasi kidogo tu cha pesa ambacho ni shilingi 3,000 kwa wiki. Hapo nikimaanisha kwamba utaweza kupata Jua Kali pamoja na Uba wiki nzima, kwamba Uba ni Jumatatu mpaka Ijumaa, kwa utapata episodi zote hizo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini pia Jua Kali ni Jumatano mpaka Jumapili, kwa na zenyewe pia utazipata kama zilivyo kwa quality nzuri, tofauti na quality ambazo wengine wanaziweka kwenye YouTube zao ambazo kesho na kesho kutwa zinakuwa zinafungiwa na unakuwa haupati tena kuziona. Lakini pia faida ya kuangalia Jua Kali kupitia WhatsApp, kupitia group letu la WhatsApp, unakuwa unapata faida kwamba yenyewe inakuwa haifutwi, ila ikiwekwa inakuwa imewekwa kwa hata kama ulipitwa kwa siku, basi utaikutana nayo, utaidownload na utaiangalia kwa gharama yako hiyo hiyo ya shilingi 3,000 ambayo umeweza kulipia. Na hiyo ndo tofauti na faida ambayo unaweza kuipata, tofauti na huku YouTube zinapostiwa masaa mawili, lisali moja linafutwa. Kama ulikuwa hauna bando kwa wakati huo, basi unakuwa umepitwa. Kwa hiyo karibu sana YouTube, kwa karibu sana WhatsApp kwa ajili ya kuweza kuenjoy na kuburudika na marafiki wengine. Wengi wapo huko, bado wewe unasubiri nini? Basi karibu sana. Lakini pia tunafanya matangazo. Karibu sana kufanya matangazo na channel yetu ya Artwork Production, ambayo matangazo hayo ni kutokana na maelewano ambayo tutakubaliana. Kwa ajili ya matangazo pia gusa hizo namba hapo, ama nitafute kupitia hiyo namba hapo 0659 50 19 40. Comment ya kwanza ambayo imepiniwa ina maelekezo yote.